Wakafika bonde la Eshkoli, na huko wakafanyaje? La kishada. Someni kama watu mlioshiba na mwenye nguvu. Twende haraka, muda wangu naenda. Na nitaanza kuhesabu muda nitakapoanza kuhubiri. Huko kusoma mtanichelewesha nyewe wenyewe. Haya, twende pale. Wakafika Eshkoli, na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha zabibu, wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili, wakaleta makomamanga pia na tini. Mstari wa 24, bonde lile liliitwa la Eshkoli kwa sababu hiyo kishada walichokikata huko wana wa Israeli. Huku wakarejea baada ya mwisho wa alafu na Haruni. Aya, wote kwa pamoja, mstari wa 26, wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi, wakawaletea habari. Ndio tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ilikuwa. Naomba ipe low kidogo alafu punguza haya. Sawa sawa. Watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, alafu ina maboma. Maboma manake imezungushiwa miukuta, si ndio? Nayo ni na pamoja na haya tuliona wana wa Anaki huko, Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordan. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukafanyaje? Tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka, yani pasina shaka yoyote tutashinda. Mstari wa 30, 31, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda kupigana na watu hao, kwa maana wana nguvu kuliko. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakisema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wake wanaoikaa, na watu wote ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili. Mbona mmeniacha peke yangu? Tukajiona nafsi zetu kuwa kama, tukafanyaje? Jiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na hao ndivyo walivyotuona. Mwambie mwenzako, usinilaumu ninavyokuona. Ninavyokuona ni vile unavyojiona. Usinilaumu mimi. Ukitaka nibadilishe kukutazama, badilisha kujitazama. Sawa sawa. Ukijiona mnyonge, na sisi tutakuona mnyonge hivyo hivyo. Ukiona unavaa upendezi, na sisi tutakuona hivyo hivyo. There is no way. Ukitaka tukuone unavutia, anza kuonekana, kujionyesha mwenyewe unavutia, alafu na sisi tutakuona unavutia. Lakini ukijiona sura kama umepigwa chuping, na sisi tutakuona hivyo hivyo, uko hivyo hivyo, umepindana kama unavyojiona ndivyo sisi tutakuona. Kwa hiyo usitulaumu sana katika jina la Yesu. Sura ya 14 mstari wa kwanza. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote walimnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, na ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakawaambia, Na tumweke mtu awe akida turudi Misri. Mstari wa 5, ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele za mkutano na kusanyiko la wana wa Israeli. Na Joshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune walikuwa miongoni mwao waliokwenda kuipeleleza nchi, wakararua nguo zao. Wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ajabu. Sema njema mno ajabu. Ikiwa Bwana atatufurahia, atatuingiza katika nchi atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na nini na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni nini? Ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Mstari wake wa 24. Lakini naomba tusome wote 1 2 3, naomba ndiko napoanzia somo langu. Mstari wa 24, 1 2 3. Lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake watamiliki. Roho Mtakatifu, nakushukuru umenipa tena neema kubwa ya kusema na kanisa lako leo. Mimi sina cha kusema kama wewe Bwana hujanipa. Nakushukuru kwa sababu umeweka maneno yako ndani ya moyo wangu. Ninaomba tena mchana wa leo ukanitumie kwa dakika zilizoko mbele yangu, nikaliseme kweli yako kwa utukufu wako. Asante kwa kila mmoja anayesikia hapa na anayenifuatilia kwenye mitandao. Bwana, naomba ukaguse maisha yake na kuyabadilisha kwa nguvu ya neno lako kwa utukufu wako mwenyewe. Katika jina la Yesu sitagusa utukufu wako Bwana, utakurudia mwenyewe, utanitumia upendavyo na umjalie kila mmoja kuelewa katika jina la Yesu, amen. Kabla hujakaa, mwangalie mwenzako machoni, mwambie amua kuwa mtu wa tofauti. Mwangalie machoni, mwambie amua kuwa mtu wa tofauti. Mwambie tena, wa kulia tena na wa kushoto, amua kuwa mtu wa tofauti. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa kaa katika uwepo wa Bwana. Kichwa cha somo nimekwisha kwambia kinasema amua kuwa mtu wa tofauti. Choose to be a different person. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kama una Biblia yako nipungie hivi. Najua utakuwa umeshaishika, maana tulikuwa tunasoma Biblia. Punga hivi juu, punga hivi juu, punga juu. Punga juu hivyo, punga hivyo. Nimesema punga juu Biblia. Sio Agano Jipya wala la Kale, Biblia nzima. Pungu lenye Agano Jipya na la Kale, punga juu. Ile hapo. Wengine wanaitafuta mpaka sasa hivi. Anakusubiri ukishatafuta ukipata, nasubiri upunge juu. Punga juu. Muonyeshe na jirani yako na sehemu ya kuandikia, punga juu. Punga sehemu ya kuandikia juu. Juu kabisa. Juu. Muonyeshe na jirani yako. Wangapi wamefurahishwa na mwenendo wa jirani? Kwamba ana Biblia nzuri, ana dayari nzuri na ana kalamu. Nyanyua juu kalamu yako. Wangapi wamekwazwa na mwenendo wa jirani? Umekwazika, yani umekwazika na mwenendo wa jirani yako. Nyosha mkono juu. Yani hana Biblia, hana daftari, hana hata kalamu, amekuja kutalii kanisani. Hebu inua mkono wako juu nione. Nikiona wewe una shida, najua jirani yako ana matatizo. Sasa hebu naomba msaidie, mwambie jirani, jifunze kuja na Biblia na dayari na sehemu ya kuandikia. Umenielewa eh? Na Biblia mwambie ni hii inayoshikika, sio iliyoko kwenye simu. Maana unahitaji nguvu kubwa ya kiroho kuzuia kusoma message ya WhatsApp ukaenda kwenye kitabu cha Hesabu. Na unaona kuna message inakuja, hello, Tukutane saa 6 ile appointment. Utajifanya amen, oh, amen, haleluya. Kumbe unasoma pale, unanidanganya mimi unasoma kitabu cha Hesabu, kumbe unaangalia appointment iliendaje. Tumsifu Yesu Kristo. Gideon, ubarikiwe sana. Amua kuwa mtu wa tofauti. Choose to be a different person. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anawatafuta watu ambao wanajipambanua kuwa tofauti miongoni mwa watu wengi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na inawezekana kabisa katikati ya kusanyiko la watu wengi ukajipambanua kwenye sifa ya utofauti. Natamani kuwa mhubiri wa tofauti kati ya wahubiri wengi. Natamani kuwa mchungaji wa tofauti kati ya wachungaji wengi. Penda kuwa mtu wa tofauti kati ya watu wengi. Miongoni mwa vijana wana hizi, wewe ukawe wa tofauti miongoni mwao. Miongoni wa wanawake wa kanisa la MGI, uamue kuwa wa tofauti miongoni mwao. Miongoni mwa vijana wa kiume, amua kuwa wa tofauti miongoni mwao. Sasa sikiliza, unaweza ukaamua kuwa wa tofauti katika mabaya. Yaani wewe ni tofauti, hutaki mema. Mimi sizungumzi kwa habari ya kuwa tofauti ya ubaya. Nazungumzia kuwa distinction, kuwa na mtu mwenye tabia za utofauti sana ambazo zina mfano wa kuigwa kwa watu wengine katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika stori hii ambayo nakwenda kushare na wewe tena asubuhi na mchana wa leo, na kutoka kwenye hadithi hii ndicho ambako nitatengeneza kweli kadhaa ambazo zitakusaidia kwenye maisha yako kama ambavyo zinaendelea kunisaidia pia katika maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimesoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 na mstari wake wa kwanza. Hadithi hii inatoka kwenye sura yote ya 13 na sura yote ya 14, ambayo inaonyesha Musa anaagizwa na Mungu kuwaambia wana wa Israeli waende Kanaani wakaipeleleze nchi ambayo Mungu alikuwa amewapa. Na jambo kubwa la msingi ambalo linaanza kwenye sura ya 13 ni Mungu anaanza kuongea. Anawaambia, nenda chagua watu wakaipeleleze nchi ni wapayo. Maana yake tayari ndani ya moyo wa Mungu alikuwa amekwisha wapa nchi. Anawaambia nendeni tu mkaione ni nchi ya namna gani. Tuma wapelelezi huko ndani wakaione. Sasa kitabu hichi cha Hesabu ni kitabu ambacho kimeandikwa na Musa. Ni kitabu ambacho kinaeleza maisha ya wana wa Israeli wakiwa jangwani baada ya kutoka Misri. Nini kimetokea sana wakiwa jangwani kuelekea katika nchi ya ahadi. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kitabu ambacho kwa mahesabu ya kimahesabu tungesema kilikuwa na probability ya kuishia sura ya 15. Yaani kingewezekana kabisa kikaishia sura ya 15, kikaishia hapo. Lakini kwa sababu ya matukio yaliyotokea sura ya 13 na 14, kikasababishwa kianze tena matokeo mapya yaanze kuendelea juu ya maisha ya watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ndani yake inaeleza namna ambavyo watu wa Mungu walitoka utumwani na wakafika katika nchi ya ahadi. Bahati mbaya ni kwamba sio wote waliotoka katika nchi ya Misri na wakafika nchi ya Kanaani, isipokuwa watu wawili tu miongoni mwao ndio waliingia kwenye nchi ya Kanaani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wengi waliozaliwa Misri, wengi waliotoka Misri wakiwa watu wazima walifia jangwani. Jina la Bwana libarikiwe. Ila kuna watu wawili ambao walifanikiwa kufika Kanaani, na hawa watu ni watu ambao waliamua kujitofautisha miongoni mwa wengi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Idadi yao ilikuwa karibu milioni 100, milioni 1 hivi na 600,000 watu hao. Karibu watu hao ambao walikuwa wametoka Misri. Lakini ukiangalia miongoni mwao hao watu wawili waliamua kusimama na kuwa watofauti katika maisha yao. Na mimi nataka niseme Mungu anatafuta mtu wa tofauti ndani ya kanisa hili. Hata kama kutakuwa na watu 100, 200, 300, mwenye mtazamo fulani, lakini Mungu anatafuta mtu ambaye atasimama katika utofauti ili kuleta matokeo. Na ni watu ambao wameamua kuwa matofauti katika maisha yao ndio ambao watairithi nchi ambayo Bwana ameiwapa watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka nipite ndani ya sifa hizi ambazo zinawafanya watu hawa kuwa watofauti na zitakazokupa wewe kuwa mtu wa tofauti katika maisha yako. Katika story hii nitaongea sifa, nafikiri labda leo naweza kuongea moja ama mbili, alafu kijao nikaendelea kutokea pale. Lakini nataka niseme na wewe katika vitu ambavyo vitakusaidia kuwa wa tofauti na vitu ambavyo hivyo vitakupa kuwa tofauti na watu wengine miongoni mwa wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo la kwanza, I want to go very straight kwa sababu ya muda. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia kuwa mtu wa tofauti ni kiwango ambacho unamjua Mungu wako uliyemwamini. Jambo la kwanza litakalokusaidia kuwa mtu wa tofauti ni kumjua Mungu wako uliyemwamini. Kumfahamu au kumjua Mungu wako uliyemwamini. Jina la Bwana libarikiwe. Kiwango chako cha kumjua Mungu ndicho kitakachokutofautisha na watu wengine. Kiwango chako cha kumjua huyu Mungu kinakupa tofauti na wenzako, kinakupa tofauti na washirika wenzako, kinakupa tofauti na ndugu zako katika jina la Yesu. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe sana. Ukimsoma vizuri Joshua na Caleb ni watu ambao walimjua Mungu sana katika maisha yao. Na wewe unayenisikia asubuhi hii na mchana wa leo, kama unatamani kuwa mtu wa tofauti, jikite sana kwenye kumjua Mungu wako uliyemwamini. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tujifanye kama tunaacha ile story kidogo, alafu tutarudi hapa. Napozungumza nini maana ya neno kujua, nataka nikupe tafsiri. Naposema kumjua Mungu na maanisha nini? Niliwahi kufundisha hichi kitu zamani kidogo, lakini nataka unisikie leo kulingana na context ambayo nataka nikupeleke leo. Nini maana ya neno kujua? Kujua au kumjua Mungu maana yake nini? Nataka uandike sentence moja nzuri yenye baraka kwenye maisha yako. Kumjua Mungu ni kuwa na ufahamu kamili. Sema ufahamu kamili. Ufahamu kamili juu ya Mungu wetu. Ufahamu kamili juu ya Mungu wetu. Kuwa na the total of fully understanding concerning God. Kuwa na ufahamu kamili kuhusu Mungu tuliye naye. Jina la Yesu libarikiwe sana. Alafu weka koma pale. Weka koma pale. Na ufahamu huo ulete athari ya jumla ya maisha yako. Na ule ufahamu ulionao ukupe athari kubwa ya maisha yako. Uwe na ufahamu mkubwa juu ya Mungu, lakini ule ufahamu ule ulio nao ulete athari kubwa juu ya kila kitu katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Kiingereza ningesema you have to be influenced with the knowledge you have about God, being affected with that knowledge. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake nini? Kupima huyu mtu anamjua Mungu, tutayaona namna gani kiwango chake kimeathiri maisha yake. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ukimwona mtu ni daktari, anakuwa daktari, tunamuona daktari alielewa masomo baada ya kila kitu kwenye maisha yake kikabadilika kulingana na ufahamu aliopewa darasani, si ndio? Si ndio? Si ndio? Kuna mtu anaweza akasoma shule akasema kumbe elimu yake haijamsaidia. Umewahi kusikia hiyo kitu? Kwa nini unasema elimu yake haijamsaidia? Maana yake Ule ufahamu alioupata haujaathiri mtindo wake wa maisha. Kuwaza kwake ni kule kule, kufikiria kwake ni kule kule, kutenda kwake ni kule kule. Kwa tunapozungumza kuhusu kumjua Mungu, tunazungumza ufahamu ulionao kwa Mungu, alafu ule ufahamu wako kwa Mungu ndio uathiri kila kitu kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wataalamu wanaendelea kutafsiri habari ya neno kujua. Niliwahi kuambia zamani, lakini nataka nikwambie leo pia. Neno kujua kwenye Biblia au kwa namna ambavyo watu wameizungumza, imezungumzwa kwa lugha kama mbili hivi. Na lugha ya kwanza inaitwa ginosko. Kwa Kigiriki tunaita ginosko. Ginosko maana yake ni tendo la kujua kutokana na mahusiano. Yaani kumjua Mungu kunakozalishwa na mahusiano, with relationship. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana wakati fulani unakutana kwenye Biblia inasema naye Adamu akamjua mkewe. There is something we call the intimacy there. Kuna kitu cha undani kinazungumzwa hapo ndani kuhusu kujua. Sawa sawa, eh? Kinatokana na mahusiano. Unasikia mtu amemfahamu mke wake baada ya kukaa naye kwa muda mrefu. Unaanza kujua, kumbe anapenda hiki, kumbe hapendi hiki, kumbe akilala anakuwa hivi, kumbe akichukia anakuwa hivi, kumbe akicheka anakuwa hivi, si ndivyo eh? Kwa hiyo ufahamu wako kwa Mungu unategemea na mahusiano ulionayo na huyu Mungu aliye hai. Umetembeaje naye? Umeishije naye? Umetembeaje naye katika nyakati ngumu na nyakati nzuri? Umetembeaje naye huyu Mungu? Hapo sasa unaanza kudevelop tabia ya kumjua huyu Mungu aliye hai. Kwa hiyo kujua kwanza kunatengenezwa na mahusiano yako wewe na Mungu aliye hai. Na mnapoendelea kuhusiana, kuna level ya pili ambayo Mungu anatembea naye. Ile level inaitwa level ya mafunuo. Anajifunua namna nyingine juu ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unapoendelea kutembea naye, anakufundisha namna ambayo hajawafundisha watu wengine wote kuhusu yeye. Niliwahi kuwaambia zamani kwamba maneno mengine, majina mengine mengi kuhusu Mungu yalitokana na watu ambao walimpa majina Mungu juu kwa sababu ya vile alivyojifunua kwao. Unaposema Jehova Jire, alipewa na Musa. Abrahamu alimwambia Mungu Jehova Jire. Mungu hakujiita Jehova Jire. Ni maeneo machache ambayo Mungu alijiita majina, lakini maeneo mengi Mungu aliitwa na watu waliomwamini kwa sababu kuna namna alijionyesha kwao, wakamjua kwa namna ile katika jina la Yesu. Na mimi nakuombea vile ambavyo unapozidi kumpenda Bwana na kuhusiana na Mungu, acha Mungu ajifunue kwako, akupe jina jipya kuhusu yeye katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 6 ukisoma na mstari wake wa 2 na wa 3, kuna namna Mungu huwa anajifunua. Hebu tuende hapo katika kitabu cha Kutoka sura ya 6 na mstari wake wa 2 na wa 3. Kitabu cha Kutoka, kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Jehova. Endelea. Nami nalimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Jehova sikujulikana kwao. Mungu kuna nyakati anajifunua namna hiyo na nyakati anajifunua namna ile katika jina la Yesu. Anamwambia, mimi ni Mungu Jehova. Hawa watu Ibrahimu, Isaka na Yakobo walinijua kama Mungu Mwenyezi, yani Mungu mwenye nguvu, yani Mungu ninayetunza maagano, lakini kwa jina langu Jehova sikujulikana kwao. There is a name that God can reveal himself in your life. Kuna jina ambalo Mungu anaweza akajifunua tena juu ya maisha yako. Na mimi nataka nikwambie hilo jina nyuma yake limebeba ushindi. Hilo jina nyuma yake limebeba hatua nyingine ya maisha yako. Kama kuna kitu na kuombea ni wewe kumfahamu Mungu kwa kiwango ambacho atajifunua tena kwa jina jipya, kwa atajifunua tena kwa tabia mpya juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na hapo ukishamjua, hapo kuna vitu vya tofauti vitaanza kutokea kwenye maisha yako kuliko watu wengine. Unanielewa vizuri eh? Yaani Mungu anaweza kubaki yule yule. Hapa aliongea na Musa akamwambia mimi ni Jehova. Hatujui huko aliongea na mtu mwingine akamwambia kuhusu nini. Inategemea mahusiano yako na vile ambavyo unaendelea kumtaka Bwana na nguvu zake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa Kwa kiwango chako cha kumfahamu Mungu kitakutofautisha na wengine. Sasa sikiliza. Andika mambo matatu nataka uandike kati ya mambo kama 12, lakini nataka uandike tatu ambayo ni matokeo ya wewe kumjua Mungu. Nataka uandike mambo matatu tu yanayonileta hapa kwenye somo hili asubuhi hii na mchana huu leo. Mambo matatu ambayo ni matokeo ya wewe kumjua Mungu. Jambo la kwanza, kumjua Mungu kutabadilisha mtazamo wako na tabia yako. Kumjua Mungu kutabadilisha mtazamo wako na tabia yako. Hilo ni jambo la kwanza. Mtazamo wako na tabia yako. Jambo la kwanza, mtazamo wako na tabia yako. Nataka unielewe sasa ninapokuambia kuhusu kujua. Tutaanza kukudefine tunapoona tabia yako, tunapoona mtazamo wako kuhusu Mungu. Unajua huyu jamaa anamjua Mungu kwa kiwango fulani. Sio, umenielewa vizuri? Sio, umenielewa vizuri? Tunapoanza kuona tabia yako, tunapoanza kuona mtazamo wako, tunaanza kujua kiwango chako cha kumjua Mungu kwenye maisha yako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tutaziona tabia zako. Unapomtumikia Mungu, tutaiona tabia yako ya utumishi. Unavyokaa kanisani, unavyoheshimu mambo, tunajua huyu mtu anamjua Mungu wake. Si ndio? Vile unavyomtumikia huyu Mungu, sawa sawa? Vile ambavyo unajiweka ukiwa mbele za Mungu, unajiwekaje? Je, unapoanza kumpa ibada, unajua hata hii inatofautisha. Unapoanza kumpa ibada, tunasema tunamsifu nani? Tunamsifu Mungu, si ndio? Tunamwambia Mungu tunakuinua, tunakubariki, tunakutukuza. Kiwango chako cha kumjua Mungu pia tutakiona kwenye tabia yako ya namna ya kusifu. Kama ukimjua Mungu ni mkuu sana, mwenye uwezo, utampigia magoti. Kama ukimjua Mungu anahitaji sifa, utasifu pamoja na wengine. Lakini tukikuona umekaa pale, una nini hivi, tumeimba tuimbe tumepona, wewe umekaa unaangalia, unatushangaa. Tunajua pia kiwango chako cha kumjua Mungu ni dhaifu, kwa sababu humfahamu uko mbele ya nani unayemsifia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa kiwango chako hiki kitaathiri mtazamo, kitaathiri tabia. Ukimjua Mungu ni mtakatifu, hata tabia zako zitabadilika, utatembea kama Mungu anavyotaka kuwa mtakatifu katika jina la Yesu. Ukimjua Mungu ni wa kuogofya, lazima utatembea kwa hofu mbele za Bwana aliye hai. Ukimjua Mungu hapendi dhambi, utatembea ukiiacha dhambi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hata utumishi unaofanya mbele za Bwana, ukajua Mungu huyu ndiye aliyeshika uhai, Mungu huyu ndiye aliyeshika hatua za maisha yangu, navyomtumikia naongeza bidii kwenye kumtumikia huyu. Tunajua kwamba tumeiona tabia yake na mtazamo wake umebadilishwa na ufahamu alionao kwa Mungu aliye hai. Kwa maneno mengine, nikiziangalia tabia zako, nikiangalia mtazamo wako, namjua Mungu wako na najua kiwango chako ambacho wewe unamfahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Najua tabia yako. Umsifu Yesu Kristo. Nisikilize sasa, nikurudishe kidogo kwenye hii habari. Biblia inasema wakaenda hawa watu kwenda kupeleleza, watu 10. Wote wakafika 12. Wakaiona ile nchi ikuwa nchi nzuri sana iliyojaa maziwa na asali. Biblia inasema hata walipokata kishada cha zabibu wakabeba wanaume wawili wa nguvu. Zabibu sisi zimeishia wapi? Nafikiri maovu yanaendelea kufanya vitu vizuri vya Mungu viendelee kuishaisha. Sijawahi kuona zabibu hiyo inabebwa na wanaume wawili, kichana kimoja kinabebwa na wanaume wawili huku na kule. Wakarudi. Waliporudi kwa Musa wakamwambia Musa, sikiliza, wameenda 12 wakarudi wamegawanyika. Wakamwambia, sikia Musa, tumefika kule tumeona kichana kizuri hiki hapa, umekiletea, hakika ile nchi ni nzuri yenye maziwa na asali. Wakamwambia Bwana, lakini Kalebu akawawahi akamwambia, jamani, ukweli ile nchi ni nzuri mno, Naomba twendeni tukaimiliki, tukaitawale katika jina la Yesu. Wale 10 wakasema, hatuwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu ile nchi tumeiona sisi ni nzuri sana, lakini kuna mambo tumeyaona kule. Tumeona mti mkubwa, tumeona majumba yamejengwa, tumeona watu wakubwa ambao tulipojilinganisha na wao sisi tulionekana kwamba kama ni mapanzi tu, watu wasio na thamani, na wao ndivyo ambavyo walivyotuona sisi.